Katika sababu ambazo kwamba zinapelekea amali kuporomoka ni ile hadithi tulioanza nayo khutba yetu ya leo, intihaku maharimillah, kutotambua adha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kudharau jicho lake na kuweza kufanya kile alichokiharamisha bila kumjali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ya Thauban, la a'lamanna aqwaman min ummati, na wajua watu katika ummati wangu wana nini ya Rasulullah? Asema yatuna yauma alqiyamati, watakuja siku ya Kiyama, bihasanatin, kwa mema, amthali jibali Tihama, mfano wa majabali ya Tihama, majabali makubwa, majabali marefu, silsila yake ndefu. Amthalu jibali Tihama baydaa mabida, katika riwaya nyingine meupe. Hasanat si mfano wa gorofa ya nyumba ya gorofa 9, ni mfano wa majabali mingi, lakini asema fayajaluha Allahu habaan manthura, Mwenyezi Mungu anajalia zote zinakuwa ni habaan manthura. Habaan manthura, maulama wasema ni kama mchanga uliopeperushwa na upepo, zote zinapotea. Taib, kwa sababu gani? Hili lilimshughulisha Thauban, rawi aliyepokea hadithi kama hii, anamwambia ya Rasulullah, sifhum lana, hebu tueleze hawa watu ni watu gani, ni yapi hayo wanaoyafanya mpaka inaporomosha amali zao kubwa kama hizi. Jallihim lana ya Rasulullah, tuweke wazi watu hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ama innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu, si watu wa kando, ni watu mnawajua. Wa min jildatikum, na kutokamana na nyinyi wenyewe. Hatari zaidi, wayakhudhuna min al-laili kama taakhudhun, na wanaswali usiku kama mnavyoswali nyinyi. Sio kwa pengine hawafanyi ibada ama usiku wanalala, na qiyamul laili wanaswali. Taib, tatizo liko wapi ya Rasulullah? Asema walakinnahum aqwamu, lakini wao ni watu, idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wakikaa chemba, wakiwa mbali, hakuna mtu karibu na wao, hakuna CCTV, hakuna chochote kile chaweza kumwona, anaanza kufanya ya haramu, anaanza kutazama vya haramu, anaanza kusema ya haramu. Idha khalau bimaharim, mbele ya watu anajisuia, mbele ya watu ni malaika, yani huku kama wanavyosema maulama, mbele ya watu ni qidis, na akiwa chemba min awani iblis. Ya Latif. Asema walakinnahum idha khalau bimaharimi llahi tahakuha, wakikaa chemba wanazivunja kabisa maharim za Mwenyezi Mungu, wanafanya atakacho katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Angalia vizuri aya Mwenyezi Mungu, Man jaa bil hasanati, atakayekuja na jema. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema Mwenyezi Mungu ameweka sharti hapa. Allah hakusema man amila hasana, atakayefanya jema. Kadhia si kufanya, ni kuhifadhi ile uloifanya. Anasema man jaa, atakayekuja nayo. Kwa hivyo aliifanya akaihifadhi, ikawa iko vile vile akaja nayo, huyu falahu ashru amthali, atapata mfano wake mara 10. Kwa hivyo kinachohitajika hapa si kufanya, ni kuhifadhi kile ambacho kwamba unakifanya kisiporomoke na kisipotee, kikawa ni habaa manthura. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi amali zetu. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakabali amali zetu, atupe taufiki ya kufanya kwa wingi na atuwezeshe kuzihifadhi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.